Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Alafu kaka Ima leo alikuja rafiki Salma yule Dishani. Siku hizi amekuwa dokta. Ndio kamwambia aende huko hospitali anapofanyia kazi, huyu akaanze kliniki.
Dishani amekuwa daktari.
Na amekuwa mzuri huyo balaa. Yaani kawa mtamu hatari. Sasa ndio ufanye mpango kakaangu tupate wifu munda. Maana itakuwa pambe hatari, sipati picha.
Yaani chukua mtoto wa mtu nimtie ndani. Toka lini nyinyi mkaweza kuishi na watu? Nyinyi mnaweza kuishi na wifi nyinyi? Nyinyi mtaka muishi naye mgombane naye? Mmefeli kwa hilo. Nilishasema humu ndani mpaka kila mtu aende kwenye bweni lake. Ndio mimi nitaingiza chuma humu ndani. Lakini la sivyo mimi na nyinyi dama dama. Kwa kila umekosa mizigo la nazi ndio ile. Yaani ingie ndani. Jipa mpiko huko.
Yaani kila kisikia habari za wanawake tu anaziepuka. Kaka Ima, hebu fanyaga mpango tupate wifi mundani. Utakaa single mpaka lini kakaangu? Mbona umepoza hivyo? Hebu ongege na kakaako basi akuelewe.
Mimi niongee na nini jamani?
Niweke hapa hapa kwenye sofa chumbani, nitaingia baadaye.
Taratibu sasa usije ukajiumiza.
Basi usijali. Imekuwaje tena hivi viti vimebadilishwa kitambaa mjomba?
Oh, nilisahau kukwambia. Kuna kiela mwenyekiti alileta baada ya wewe kupitia matatizo. Na ukizingatia pia mimi nilikuwa na kiakiba changu ndani. Kwa hiyo nikaona nichanganye tu nibadilishe kitambaa cha haya masofa.
Muda mwingine kumbe kama mtu kweli vile. Hivi huyu kakako ndo hataki kunijulia tahari. Nia yake anataka mimi nife, si ndio?
Hapana. Alinipigia ila ni muda ule uliokuwa unasafishwa kidonda.
Yaani nikipona, wallahi huyu mtoto chuma atajua kama mimi udogo nilikuwa naitwa cha utundu. Yesi amenichoma kisu, mimi nitamfuata na mapanga pamoja na majembe, nitamlima na nitampanda kama mbegu.
Mjomba, ungeachana tu na fujo. Maana hayo mambo ya kushindana vijana ndio yalokulaza hospitali.
Mjomba Baruti, wale ni wapinzani tu. Walitumwa ili nisitie nguvu katika kampeni za mwaka huu. Ila Zuberi ni kama maji, usipomnywa utamtawaza mjomba.
Haya, ndio upumzike sasa. Mimi ngoja niingize vitu vyako ndani.
Jitahidi mjomba, ukipata muda unipikie hata kauji kidogo. Koleza kalimao. Mbilimbi kwa mbali. Sawa. Mpaka nikae sawa mwaka huu. Mtoto kaniweza yule.
Mambo Wenge.
Safi.
Kumbe unafuaga mwenyewe?
Nafua mwenyewe. Sasa nisipojua kufua atanifulia nani? Yaani naweza kulipa kodi ishindwe kufua nguo?
Haya bwana, nimemkuta Jo.
Je, nimemtuma vitu vya kupika pika. Kwa hiyo hujamkuta.
Wenge bwana, umemtuma au ameenda tu mwenyewe kununua?
Shauri yako, kama hutaki acha.
Juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Chini. Juu.
Nimechoka blaza, lakini naomba nisamehe.
Unachoka? Unachoka umebeba nini? Si mwili wako? Chini. Juu. Chini. Juu. Chini.
Lakini nachoka blaza.
Unachoka? Kaa chini. Dunda dunda na makalio. Dunda dunda.
Aya sawa. Sasa Wenge, Vile vitu ulivyoniletea jana ulivitoa wapi?
Si nilikwambia amenipa jioni je nikuletee? Ama hukunielewa Miss Dolly?
Nilikuelewa, lakini vile vitu mimi niliibiwa. Sasa yeye jua atakuwa alivitoa wapi? Au Joe ndo aliiba?
Mimi sijui. Hayo maswali muulize mwenyewe. Ila mimi ninachojua, watu wote walioibiwa vitu vyao wamepata. Na wezi wote wamekamatwa. Wamepelekwa polisi kufunguliwa mashtaka.
Wamekamatwa? Wamekamatwa na nani?
Nijua baba. Sitakuwa nani zaidi yake. Yaani kwanza walikosea sana kuniteka mimi. Nikawaambia, yaani nyie hamumjui mwanajeshi mmoja Kimarekani anaua jeshi zima la Kivietnam. Basi Joe akakimbizana nao siku nzima mpaka akawakamata.
Kwa hiyo Joe hakuiba vitu vya wanakijiji, si ndio?
Tia tiki.
Sasa kwa nini alienda kufanya fujo ofisini?
Si nilikwambia nilitekwa na wale watu. Tena alishirikiana mbuzi na Afande Jei. Kwa hiyo mbuzi na wenzake wote wapo kituoni.
Ah, sawa, basi ngoja mimi niende.
Sungesubiria ugali, Joe anakuja na mboga. Manake yule kwa kuleta minyama minyama lazima utaipenda.
Dunda. Elekea kushoto dunda. Elekea kulia. Twende kulia. Dunda, elekea kushoto. Elekea kulia. Dunda dunda. Unadunda unazunguka.
Naumia blaza.
Ah, simama. Twende push up. Oa, twende push up wewe. Chini. Juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Ah, simama. Vipi wewe? Nakwambia nyanyuka unakaa. Haujui tofauti ya kunyanyuka na kukaa?
Anyanyuka.
Anyanyuka, yani nyanyuka hivi.
Nanyanyuka.
Unakaa tena. Nyanyuka. Wewe usinizingue wewe. Nikikwambia nyanyuka unyanyuke.
Nisamehe kaka. Ila mimi sijui kosa langu.
Hujui kosa lako. Kwa nini unatafuta kwenye kijiji cha watu ambacho wametulia kabisa hawataki matatizo na mtu? Kwa nini?
Mimi sijaleta fujo yoyote blaza. Na unanipiga mimi sijui kosa langu.
Hujaleta fujo wewe? Nani alikutuma umteke Wenge? Una mamlaka gani ya kumteka Wenge wewe? Una wazimu wewe mtoto eh? Eh? Ina maana kijiji kinazalisha watoto ambao ni baadaye aje kuwa magaidi, si ndio?
Sijamteka Wenge kabisa mimi, haki ya Mungu sijamteka Wenge. Na sijui kama Wenge katekwa.
Hujui kosa lako. Hujui kosa lako. Nyanyuka, nyanyuka. Oya, mimi
Nisamehe blaza. Ila mimi
nikisema usimame mambo ya kukaa chini siyapendi.
nimesema sawa.
Siyapendi mambo ya kukaa chini wakati nakwambia usimame wewe.
Sawa kaka. Sawa kaka.
Jojo. Kama kata matonge madogo madogo jamani, chakula chenyewe kiko wapi hapa? Ah. Sasa kitu chakula gani jamani alichopika Salum? Yaani kapika chakula kidogo kama anamlisha mtoto wake wa tumboni. Sasa ndo nini hivi jamani?
Yaani akapika haraka haraka. Mwenyewe anasema anataka kwa clinic kabla Dishani alitoka kazini.
Sasa kliniki gani ya kukurupuka? Toka lini wajawazito wakaingia kliniki saa 7 mchana? Sasa hata ukienda kumpima huyo mtoto sio atamkuta amechoka jamani. Yaani mimba zingine za utotoni hizi, matatizo matupu.
Lakini mwache aanze kliniki mapema ndio vizuri hivyo.
Ndio aende mchana.
Jamani. Si rafiki anafanya kazi hospitali eh? Acha atumie fursa. Mimi sasa ningekuwa na rafiki yangu anafanya kazi benki. Fanya kama unaona. Ningetamba mimi, yani naenda pale muda naotaka, pambe tu.
Fyoko, kwa shule gani ulioisoma wewe mpaka upate marafiki wanaofanya kazi benki? Kwa marafiki zako kina siku zani kipele. Wewe kula ugali, kama hujashiba shindilia na maji hapo upumzike.
Ila kaka Ema sama kapika ugali mdogo sana jamani. Ka ugali gani huu?
Lakini sasa alinunua unga robo tatu yule jamani.
Ndio sijui hata imekuwaje mpaka chakula kimekuwa kidogo hivi. Tujiulize tu.
Anaonekana ana mkono wa mapishi yule. Na mwanaume atakaye kuja kumuoa ajiandae maana kazi anayo. Atashinda njaa kila siku. Maana kila anachopika kivimbi kama mwili wake. Yule mali yake ikitolewa tusile yote. Maana mideni kumwilu kumwilu bwana kashatoa mihela yake kushiba shibe.
Kono la hasara kitu gani? Bora hata male mama.
Mwenzangu, mbona kazi ipo?
Kwa nini umemteka Wenge?
Ni mwenyekiti Zuberi kaniagiza.
Ah! Na ukitaka kuendelea kunikosea zaidi ni kusingizia watu.
Sisingizii blaza, ni mwenyekiti Zuberi kweli kaniagiza.
Kwa unasingizia watu wewe? Kwa unasingizia watu? Wewe unajua kabisa huyo mtu unayemzungumzia ni kwamba ni mwenyekiti wa kijiji chako hiki, si ndio? Hawezi kufanya upuuzi ambao wewe unaongelea. Kwa nini unasingizia watu?
Naongea ukweli, ni mwenyekiti Zuberi kaniagiza mimi nimchukue Wenge nimpeleke kwa Black Eagle.
Una uhakika?
Na uhakika kweli blaza, siwezi kukudanganya.
Piga magoti hapo. Mimi mtoto hajanijua mimi mambo ya, wewe nisikilize, issue iko serious. Iko serious. Sitaki umuingize mtu yoyote katika haya matatizo. Unaelewa? Umemteka Wenge najua. Sitaki umuingize mtu mwingine kwenye haya matatizo. Unanielewa mtoto?
Simsingizii kweli.
Nisikilize, afu nitazame usoni. Ni nani ambaye amekutuma umteke Wenge?
Aliyenituma nimteke Wenge ni mwenyekiti Zuberi. Ndo amenituma nimchukue Wenge nimpeleke kwa Black Eagle.
Na ikawe hivyo. Lala chini. Sogea kule. Funika kichwa na mikono.
Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole.
Mwenyekiti, sisi tunakusikiliza wewe tu kiongozi wetu, maana kwa hali ilipofikia hatuna cha kuongezea. Kama inafikia hatua wanakijiji wanafika ofisini kwako na unashindwa kwenda kwa sababu huna cha kuwajibu, basi sisi tunasubiri wewe utupe kazi ya kufanya.
Zuberi, kama unaona mambo hayako sawa, ni busara ukajiuzuru, kwa sababu uongozi haulazimishwi na ni mbaya sana kuongoza watu ambao hawako tayari kuongozwa na wewe. Wanakijiji wanataka aina nyingine ya uongozi. Ni vema ukakabidhi kijiti. Hebu fikiria, wanakijiji wenyewe ndio wamejitolea kwenda kukamata watu wanaoleta taharuki. Tena kibaya zaidi, wamekamatwa na baadhi ya vijana wako ambao unaoshirikiana nao.
Mama Simba na Mjuba pamoja na mjumbe, naomba mnisikilize. Kwenye hii kamata kamata inayoendelea hapa kijijini, mmepata taarifa ni nani anayeongoza?
Ni Josefu mtoto wa Mzee Mbonde.
Sasa huyo ndio taharuki yenyewe, na huyu ndo ametengeneza hii mitego yote tuliyoingia mpaka wananchi kufikia hatua ya kunichukia.
Kivipi mwenyekiti?
Yeye ndo ametia sumu kwenye visima na kuwaibia wananchi, lakini muda huo huo anatokea mbele za watu kama shujaa na kuwaambia kwamba amewakamata waleta taharuki.
Sasa lengo lake ni nini?
Mama Simba, kijiji kikikosa amani, watu wanalia na uongozi, na wakeshalia na uongozi, kinachofuata ni kutotaka uongozi. Lakini kwa nayoendelea, wewe si ni mmoja wa wazee wa chama chetu? Huoni leo hii unaniambia nijiuzuru kwa maslahi ya chama, lakini yote hii si ni kwa sababu ya haya machafuko?
Kwani mwenyekiti, wewe una tatizo na Josefu?
Sina tatizo naye, na msisahau yule ni mtoto wa marehemu Mzee Mbonde, na wote tunajua Mzee Mbonde ndo alikuwa mpinzani wangu mkubwa hapa kijijini. Kwa hiyo labda anaendeleza au analipia aliyoyaacha baba yake. Na wote mnajua Mzee Mbonde ndo alikuwa mpinzani wangu mkubwa hapa kijijini. Kwa hiyo labda anaendeleza au analipiza aliyoyaacha baba yake.
Kwa hiyo hapa tunafanyaje mwenyekiti?
Waambie wazee wa chama waniachie nafasi kidogo, nitayaweka sawa haya mambo bila kuachia kiti wapinzani.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao.
Du, umewahi? Nikajua utachelewa.
Sasa nitachelewaje? Wewe si umeniambia mgonjwa jana mpaka sasa hivi. Ndio nikasema nikimbizane kupika ili mwaikula.
Nyumbani umeagaje?
Nimewambia najisikia vibaya, naenda duka madawa kutafuta dawa.
Oh, asante. Ila sasa naona tumefanya jitihada za bure, kwa sababu mgonjwa wa kumpa iko chakula kanitoroka. Hivi ninavyokuambia nimemtafuta kila kona sijamuona na sijui kaelekea wapi.
Ah, wewe si uliniambia umerudi naye?
Ndiyo, aliniambia nimwache sebuleni apumzike. Sasa mimi nikaingia chumbani na ndo muda ule ambao mimi nilikuwa na chati na wewe. Nilivyotoka mimi sikumkuta mtu, ila simu yake ameiacha.
Asije kaenda kwa kina Najma kaita tena fujo.
Sidhani. Na kama atafanya hivyo kwa ile hali yake aliyokuwa nayo, watamuua. Labda wameenda kunyoosha nyoosha miguu tu.
Haya, chukua chakula ikihamishia kwenye vyombo vyenu, mimi niende zangu.
Ndo hata wengine ndani.
Hapana. Nikichelewa kidogo tu huko nyumbani kuna midoo miwili inanisubiria.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie
Yaani wakati niko hospitali nikawa najiuliza, yani mimi nakufa bila kukufunga wewe bwege. Nikasema sio kweli. Nikamuomba Mungu. Nikasema yeye Mungu, nipe mchezo mmoja tu na Zungu ili nimfunge kisha unichukue.
Yaani wewe jamaa kweli hamnazo. Yaani uko hospitali bado umuombe Mungu akupe afya njema, urudi kwenye hali yako ya kawaida, eti unamuomba Mungu akupe nafasi ili uje ucheze draft.
Sasa nini tena? Kwa sababu nyie maboya mnamuonea sana mwenyekiti wangu. Na tunakuendea. Nikimkuta mpinzani anacheza draft na mwaga, na huu ni mwanzo tu na haya madogo. Tambeni huko huko mtaani, lakini kwenye hili draft nitamwakilisha vyema mwenyekiti Zuberi.
Yaani wewe jamaa sijui hata amekupa nini wewe. Yaani sijui hata anakulisha nini. Kila siku Zuberi, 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 Zuberi. Na nikutaarifu tu huyo Zuberi wako sasa hivi limebaki kasha tu. Na wananchi tunasubiri siku ya kupiga kula tukaweke X pale. Na hicho chama chako chenyewe sasa hivi chenyewe kinaemea mipira. Hakina uhai hata kidogo. Wewe umepigwa pigwa visu na wauni. Huyo mbuzi sio mnamuita mbuzi na yeye yuko nyuma nondo sasa hivi ndani. Wewe mwenyekiti wenu mwenyewe kakimbia kijiji. Kijiji cha moto hichi. Na kwa taarifa yenu, wanakijiji wa kijiji hichi wamesema wakimkamata huyo mwenyekiti wenu ataeleza vizuri anamiliki genge la wauni kwa sababu gani? Yaani kwa nini yeye amiliki genge la wauaji?
Hujuma zenu tumeshazizoea. Na ila mwenyekiti Zuberi siku ya kuja kukiachia hiki kijiji mtalia na kusaga meno kwa atakaye kuja.
Babu, wananchi wa kijiji hichi hawamtaki mwenyekiti. Yaani hawamtaki haswa na wamekamia. Awamu hii wako lazi wafanye chochote lolote ili mradi wachukue kiti.
Hiki kijiji akipita mpinzani, wowowo langu au ngongingo yangu nayolingia, basi ipite treni.
Wapi wewe? Yaani wewe nishakuzoea hizo kauli zako. Kila siku oo langu lipite treni, lipite treni, lipite treni, lipite treni. Na ukiachana na treni ni kitu gani ambacho kinakupitiaga kwenye hiyo oo lako?
Hayo matusi Zungu, tutauana sasa hivi. Hayo matusi ya leja mimi mwenyewe nayaweza. Ambaruti we, shangingi wa Kikomoro.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole.
Zuberi, inafurahisha kuona umekata tamaa na kukosa nguvu ya kuwatazama wananchi wako. Yote kwa sababu umekosa majibu ya maswali yao.
Na hii inatokana na kuendekeza tamaa na kutumia nguvu kubwa kuficha maovu ya uongozi kuliko kuleta maendeleo kwenye jamii yako. Zuberi, wewe ni panya. Endelea kujificha shimoni, ila najua huwezi kuvumilia harufu nzuri ya nyama, lazima utatoka tu. Na utakapotoka na nikakutia mkononi, lazima uniambie kwa nini uliiba mboga. Ofisi ya kijiji umeigeuza maskani ya wewe na washikaji zako. Mnateka, mnawatesa watu, mnafanya chochote mnachotaka ndani ya kijiji, huku mkijiweka kando kama huhusiki, na bado unamiliki vikosi vya wauaji ili uendelee tu kusalia kwenye hicho kiti. Ila huwezi kusalia kwenye hicho kiti kama wananchi watajua yule mwanao ni mkeo. Huwezi kusalia kwenye hicho kiti kama wananchi watajua wewe umehusika na kumuua mzee Mbonde na wananchi wengine. Na ushahidi nao, Zuberi. Naomba kuonana na wewe kwa sababu ulimteka Wenge ili kunipata mimi. Sasa mbona nimejileta unanikimbia? Ila kama utashindwa kuonana na mimi, basi nakuahidi ukilala ukiamka utaamkia kwenye mikono yangu.
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole, pole pole,
Nimemuua mzee Mbonde. Una ushahidi? Na hao wanakijiji wengine niliowaua kina nani?
pole pole, pole pole. Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole